Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wamekiri makosa yao. Khalatu amalan saliha, watu hawa wamechanganya amali njema, wamechanganya matendo mema, wa akhara sayian, na amali nyingine ni amali ambazo sio njema. Wamechanganya matendo mema na maovu. Allah anasema kwa kuwa walikuwa wakweli, hawakuja kutaka nyudhuru za uongo, na hapo kabla hawakuwa na sifa ya unafiki. Asa Allahu, hapana shaka yoyote, an yatuba. Asa Allahu, hapana shaka yoyote Allah tabaraka wa taala, an yatuba alaihim, Mwenyezi Mungu hapana shaka atawasamehe. Inna Allaha ghafurur rahim. Sababu kubwa ni kwamba Allah sifa yake ni kusamehe, sifa yake ni mrehemevu. Kwa kuwa hawa ni waumini, ubinadamu tu umewapitia, wakakosa kuongozana na Bwana Mtume na hawakuja kutaka nyudhuru za uongo. Mwenyezi Mungu anawapa ahadi kwamba atawasamehe. Asa kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala ina maana ya hakika, lakini asa katika lugha ya Kiarabu ina maana ya huenda, lakini kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakuna lugha ya huenda, bali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawasamehe waumini hawa waliochanganya amali njema na amali ambazo hazikuwa njema. Aiwa akharuna i'tarafu bidhunubihim, aiwa qaumun akharuna, kuna watu wengine aqarru bidhunubihim, wamekiri makosa yao, walam ya'tadhiru, wao hawakuja kutaka udhuru, an takhallufihim, kutokana na kule kubaki kwao nyuma, bilmaadhiri lkadhibati, kwa zile nyudhuru za uongo. Hawa hawakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuja kumtaka udhuru kwa nyudhuru za uongo. Qala Raziyu, anasema mmoja wa wafasiri wa Qur'ani, Al-Imamu Fakhru Razi, anasema nini? Hum qaumun minal muslimina, hawa anaowazungumza hapa Allah ni watu katika Waislamu. Takhallafu, wao walibaki nyuma, an ghazwati Tabuk, ikawa hawakuhudhuria vita vya Tabuk, lakini la linifaqihim, si kwa sababu hawa ni wanafiki, bal isipokuwa sababu iliyowafanya wasihudhurie katika vita vya Tabuk, likasalihim, ni kwa sababu ya uvivu. Hawakuto kuhudhuria vita vya Tabuk kwa sababu ya unafiki, bali hawakuhudhuria kwa sababu ya uvivu. Thumma nadimu, kisha walipojiona wamekosea wakajuta kwa nini hawakuongozana na kiongozi wao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nadimu ala ma faalu, wakajuta kwa matendo yao walioyafanya. Watabu, na wakamuomba Allah awasamehe. Ndiyo anasema Mwenyezi Mungu, akharuna itarafu bidhunubihim khalatu amalan saliha Wamechanganya, wamefanya amali nyingine anazoziridhia Allah, wa akhara sayia, na wamefanya matendo mengine ambayo ni maovu, Mwenyezi Mungu hayaridhii. Ay khalatu jihadahum, wamechanganya jihadi zao asabiqa, ambayo zilizotangulia huko, wa khurujahum ma'a rasuli, na kule kutoka kwao pamoja na bwana mtume. Hayo ni matendo mema, jihadi na kutoka pamoja na bwana mtume kuelekea vita mbalimbali, wamechanganya lisairil ghazawati, na vita vingine ambavyo walishiriki pamoja na bwana mtume, bilamali sayii, na matendo mabaya ambayo hayaridhii Mwenyezi Mungu. Matendo mabaya yenyewe wa huwa takhallufuhum an ghazwati Tabuk hadhihi almarra, ni kule kubaki kwao nyuma wakakosa kuongozana na bwana mtume katika mara hii ya vita vya Tabuk. Lakini vita vingine walishiriki na bwana mtume, waliongozana naye bwana mtume kwenda sehemu mbalimbali. Lakini mara hii nafsi sheitani aliwachezea, wakamuacha bwana mtume sallallahu alayhi wasallama akitoka na baadhi ya masahaba zake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wamejuta, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wameomba msamaha, ndiyo anasema asa Allahu, hapana shaka, hapana wasiwasi, Mwenyezi Mungu an yatuba alaihim, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Asa Allahu an yatuba alaihim, hapana shaka Mwenyezi Mungu atawasamehe watu hao. Ay laalla Allaha yatubu alaihim, hapana shaka Allah atawasamehe. Qala Tabariyu, mmoja wa wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri ambaye ndiyo anaitwa Sheikhul Mufassirina, Imamu Tabari, anasema wa asa minallahi, na hii asa ikitumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake inakuwa wajibun, sio huenda, inakuwa wajibu. Wa maanahu, na maana yake hapa, sayatubu Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe makosa waliyemkosea. Ay la'alla Allaha yatubu alaihim, walakinahu fi kalami al-arabi, lakini asa katika maneno ya Waarabu bimaana taraji ala ma usifat, inakuwa katika maana ya kutarajia. Subhanahu wa ta'ala aliposema Mwenyezi Mungu atawasamehe watu hawa, kwa nini atawasamehe? Inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni msamehevu na ni mrehemevu. Hawa watu walikosea, wamechanganya amali njema, wamechanganya na maasiya, lakini kwa kuwa walijuta na wakaweka azma kwamba hawatafanya tena kosa hilo, na wakajing'oa kutoka katika kosa kama hilo, ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema atawasamehe, lianna Allaha ghafurur rahim, aidhu afwin liman taba, Mwenyezi Mungu ni mwenye msamaha kwa yule ambaye atatubia. Adhimu rahma, Yeye Mwenyezi Mungu rehma zake ni pana na kubwa, liman anaba, kwa yule atakayerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.